Na ile hasira ambayo hiyo miungu iko naye, ndio maana unaona inataka kuangamiza. Sasa imekuja revenge. Na niwaambie guys, wale wanajua hii kitu ni historia na inakuanga na kila mtu huwa anasikia. Mtu yoyote huwa anaachana na uchawi, percentage yeye kusurvive alive huwa kidogo sana. Na unajua the only way yenye inaweza fanya these people to survive, eh? These people to survive ni kukubali, kutubu, kukiri. Unaonanga ile inaitwa confession. Wakati Mama J enyewe ata confess vizuri, Mama J aseme, Mama Director J mwenyewe confess aseme, mimi guys, niliwaambia aje kuhusu Mama J? Eh? Nilisema ama sikusema? Eh? Before tufike hapo kwanza, eh? Mimi niliwaambia pale nyuma, J si mtoto huyu mzee, alikuja na mama. Eh? Mukasema, "Oh Dan, ulijua aje? Oh Dan, sijui unaongea aje?" Mkanipiga vita, makofi za kichwa. Hmm? Nami nikarelax nikasema okay, sawa, mi ndo najua, nyi mnajua zaidi. Anyway guys, sijakuja hapa juu ya hiyo. So muona Mama J venye imemfanyikia. Hmm? Mama J ndo huyo is dying right now. Unajua kitu inafanya Mama J akuwe hivyo ni because saizi ni kama unajua Pastor Nancy anajaribu kumdeliver. Hmm? So Mama J alikuwa anatumikia miungu, sai anajaribu kuletwa kwa Mungu. So iko kitu kama sasa inaka Mama J amehasi, amekuwa muasi kwa miungu yake enye alikuwa akiitumikia. Mnaniget? Mkumbuke niliwaambia siku moja kwamba hakuna venye inaweza kuwa ati Baba J alikuwa mchawi na Mama J asikuwe mchawi, because lazima mchawi akioa bibi, bibi ndo huwa anashughulika na mambo ya kichawi. Yeye ndo huwa kama kuna vitu zinafaa zilishwe, yeye ndo anailisha. Unapata? Unanipata? So Mama J pia alikuwa ameingishwa kwa hiyo uchawi ya Baba J. Yes, tumesikia Baba J ameoa several women wakitoroka, wakiachana. Sawa sawa. Maybe ni because of walikuwa wanavunja sheria kadhaa ndo wanaachana. Hatujui hata baada ya hapa maybe Mama J wataachana na Baba J. You never knew. Na nimesema, mark my word, wanaweza achana. Eh? Sawa sawa. Kama Pastor Nancy ataharakisha adeliver Baba J na Mama J na avunje hizo madhabahu, ambayo ni kazi ngumu, kwa sababu hiyo ni kama mtu umeasi miungu yako. Unajua kuna ile kitu inaitwanga matokeo ya kuasi. Hata huyu Mungu wetu mwenye tunamwabudu. Hmm? Wakati unaachana na Mungu unaenda kwa dunia, kuna yale huwa inakupata. Hiyo ni nini? Matokeo ya kuasi Mungu wako. So hata Baba J na Mama J walikuwa na miungu yao ambayo walikuwa wanaiabudu na kuifanyia kazi na inawafanyia kazi. So ni kama wameiasi, na kwa sababu ya kuiasi kuna ile hasira ambayo hiyo miungu iko naye, ndio maana unaona inataka kuangamiza. Sasa imekuja revenge. Na niwaambie guys, wale wanajua hii kitu ni historia na inakuanga na kila mtu huwa anasikia. Hmm? Mtu yoyote huwa anaachana na uchawi, percentage yeye kusurvive alive huwa kidogo sana. Hmm? Niambie kama nasema uongo walai. Percentage yeye kuishi uhai ama kubaki akiwa uhai huwa inakuanga nadra, ni bahati na ni Mungu, maana wengi huwa wanakufa. Once umeasi uchawi ama majini ama kitu yote unafuga ya kidunia ya kiushirikina, umeiasi, inakujanga kukuchukua damu, inakujanga kuchukua uhai wako. That's why unaona inaanza na Mama J, maana yeye ndo alikuwa anazishughulikia, kwa sababu Baba J bado. Na unajua the only way yenye inaweza fanya these people to survive, eh? These people to survive ni kukubali, kutubu, kukiri.
Unaonanga ile inaitwa confession. Wakati Mama J enyewe ata confess vizuri, Mama J aseme, Mama Director J mwenyewe confess aseme, mimi nami nilikuwa nashirikiana, nilikuwa ndani na tulikuwa tunafanya hii na hii, na mimi najua hii na hii inawekwa mahali fulani, twendeni tutoe. Atapona. Failure to that, wallahi na kuapia, haizi survive. Hawezi survive. Akifail tu kuconfess, na inafaa afanye haraka, aharakishe aconfess mbele ya Pastor Nancy, aseme yenyewe mimi nilikuwa nashirikiana Baba J, tumefanya hii uchawi miaka fulani, muda fulani, tumeharibu watu kadhaa, tumeua, tumefanya nini, na mimi niko tayari kutubu na kuachana na hizi dhambi na kuachana na hii mambo yote. Atapona. Same to Baba J, until the day atakubali kuconfess na kukiri uchawi wake na kusurrender, ndo atapona. Because inamalizana na Mama J, irudi kwa Baba J, kwa main mwenye sasa aliileta. Unajua ni kama the conqueror, the champion, yeye ndo aliileta. Sasa yeye bado hajatubu, bado anaishikilia, anaionyesha we are together, let's do this, tufanye huyu mama ametusaliti. Unaona? So wakati itamalizana na huyu mama, inaenda kwa mzee. Na guys, sijui mbona mnapenda kunipinganisha. Mimi nawaambianga kitu, mnaanza kunipiga, mnaanza kuniambia ho Dan, tafuta content, tafuta content, tafuta content. I am analyzer. Mimi nina analyze mambo. Mimi na analyze mambo na kuambia huyu kama umekosea, nasema wewe umekosea, Senior Dave umekosea, Jay umekosea, we fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. But still bado mnanipiga tu za vichwa watu wangu. Sijui ni kwa nini. Ebu subscribe ni hapo, subscribe kama huja subscribe. Hapo chini, finya hapo subscribe, ufinye all notification bell. Sawa sawa, niwaletenge analyzer moto moto. Mimi na analyze kama prediction za ball. Unaonanga betting inakuwa na prediction, so mi huwa na predict. Na yangu percentage ni 99. You can ensure mi nimewambia vitu nyingi na ina happen the same. Ina happen the same, the same. Nimeongea kwa Freddy, mkanipiga vita. Mkanipiga vita. How comes utoroke uchawi? Wewe unajua kutoroka. You never run away from the problem. Problem, hata uende America itakufuata na huko. Hata uende wapi itakufuata na huko. The best thing ni kufight mpaka isurrender. Because one thing I know, hakuna kinachomshinda Mungu. Even the witch, even the Satan mwenyewe hawezi mshinda Mungu. So mimi bado nashikilia, sioni haja ya Freddy kutoroka. Fight. Wacha nifunge, msinipige vita sana, msiseme oh Dan, hujui kitu naongea, sijui ni mtoto, sijui nini. Okay, sawa. Subscribe guys, like and comment to the video. Sawa sawa. Goodbye, see you. One day you will trust my word and you will love me. Na mtaniambia you are the king of analyzer one day. Promise you.